Hatuigizi bali tunafanya kwa vitendo. Sisi wilaya ya Kisarawe tumezidisha malengo ya upandaji wa miti milioni 1.5. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Lakini kubwa, wilaya ya Kisarawe tunatekeleza kampeni ya Soma na Mti, kila mwanafunzi apande mti, na jambo hili wilaya ya Kisarawe linatekelezeka vizuri sana katika upande wa mazingira. Kule chini lile bwawa watu wanaogelea ni sehemu ya utalii vile vile. Kwa hiyo karibu sana wilaya ya Kisarawe, na hakika sisi wana Kisarawe tunajivunia sana sana kwa timu yetu tunaendelea nayo katika utunzaji wa mazingira. Karibu sana wilaya ya Kisarawe. Kiongozi wa mbio za Mwenge, unaona kwamba mwanzo tulikuwa na changamoto, wastani wa mapato ilikuwa milioni 2 kwa mwaka 2017, leo hii imefika wastani wa shilingi milioni 112. Hii yote ni faida ya uhifadhi.
Wakala Huduma za Misitu Tanzania tunafanya sambamba na kauli mbiu hiyo kwa kulinda hifadhi zetu na kuhakikisha uharibifu unakoma dhidi ya uharibifu wa mazingira. Hapa mbele yako kuna vidhibiti mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikabiliana navyo na vingine vinatumika na wahalifu katika uharibifu wa mazingira. Hapa kuna baskeli. Hii baskeli inatumika kusafirisha mazao ya misitu ambayo hajafuata taratibu.
Mradi huu wa uhifadhi wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 38,985,000 kwa mwaka 2020/23. Kati ya fedha hizo shilingi 25,900 na laki tisa zimetumika kwa gharama za usimamizi, shilingi milioni 8,735,000 zimetumika katika kutoa elimu kwa jamii na shilingi milioni 10,935,000 zimetumika katika kuimarisha miundombinu ya utalii. Fedha zote hizi zimetolewa.
Kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi.